Nashangaa mkisema maneno ati Ruto anafanya kazi, mimi nashangaa kabisa kusema.
Mimi ningesema hivi. In fact, the government is overworking. The government is overworking. Kwa sababu gani nasema hivyo? Tangu our president alichukua kiti, hata mimi nilikuwa mtu wa opposition, lakini nilirudi kusema ni two term. Kwa nini? Miradi ile nimeona ya youth empowerment in the State House ilinifurahisha sana. In fact, sisi kama wananchi wa kawaida tulijua State House ni ya wale wenye pesa, lakini ulipata mwananchi wa kawaida wa chini amekaribishwa State House na president anamwambia hata mkitaka kulala hapa laleni. Kwa hivyo anafanya na kosoa Senate ule ametoka hapa Sarah Njofu. Juzi tu daraja ilikuwa imetushinda hapa Kangemi. Nani alitengeneza? Nani ametengeneza? Through Tim Wanyonyi, Williams alikuja kuwatengenezea barabara ya hii bridge ya Kangemi. Tusiende, I don't want any point of order. Protect me. Speaker, protect me. I don't want any point of order. I don't want.
Shh, order, order. Let's have some order, honorable members. Wacha to behave, si ndio? Sisi wote we know we have law which govern this Bunge la Mwananchi Senate Westlands, si ndio? And we should know the point of order is allowed. The point of order is allowed. The point of information is allowed. The point on clarification is allowed. But you cannot order, honorable member, or I'm going to throw you out of the chamber. What you should not, you cannot discuss the member, any character of the member without using for example or in the event. Lazima uweke for example Honorable Sira Njofu, but don't go straight Honorable Sira Njofu. So honorable member mwenye ako kwa floor, I would like you to withdraw and apologize.
I withdraw on what?
You've said, tumesema sheria iko hapo. Hapo huwezi sema you are not, you are here to give out the view, not to discuss any member.
I've never discussed anybody.
That is the point. So I withdraw, I must withdraw. But I cannot follow your order as a speaker. Mimi nimesema I withdraw na apologize.
Okay, I will withdraw, but I don't want any point of order. Let's forget about that. Okay. Tuendelee. Empowerment ya youth bado inaendelea online. Inafungwa leo. Youth, mmeapply the 50,000. Mnapiga tu hapa kelele. Have you dialed 254? Star hash 254. Dial now. You'll get 50,000. What's your problem? The government is overworking. Nirudi the same same government. Nikuja kwa Honorable Sakaja. Sakaja is overworking. We employ 400 youth. Is it a joke? Is it a joke? I may employ 4,000 youth. How 4,000? What are each atakuwa analeta kumi kumi. Ameshinda ama atashinda? Si atashinda hiyo kura. Na wewe unapiga kelele is not working. Kwa hivyo the government is working. I congratulate Sakaja employing our own youth. 4K, 4,000. I congratulate him. Tukuja kwa mambo ya president. President ameleta miradi chini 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 kabisa. Na anaenda kwa kila constituency, anaenda kwa kila county akiongelesha wananchi na akiweka miradi kwa kila constituency. Kwa hivyo hafanyi kazi, anafanya kazi. Anafanya kazi. Mimi kama women rep wa bunge la wananchi nasema ni two term. Ni two term. Ni two term. Ni two term. Wale wanapinga ni kelele tu hapa. Hakuna kitu wanafanya, hata kuapply hiyo mradi wawezi. Wawezi. Kwa hivyo ni two term. Two, two. Pia baba alisaidia sana kutengeneza hii serikali.
Ilikuwa inayumba yumba, si ndio? We congratulate Baba for that. Na serikali ina move very smoothly. Hakuna vita, hakuna kelele. Si tuko sawa? Na miradi ya wamama pia iko, itakuja pia State House. Si walisema? President alisema akimaliza ya youth anaenda kwa ya wamama. President, leta hiyo ya wamama, tuko na ma certificate hapo tu apply. Kwa hivyo kwangu Sakaja two term, President Ruto two term.
Thank you, Honorable Malesi. You've scrolled around with your time. And before next, as you get ready, number 3 or number 4.
Power. Bunge power. Mimi nashangaa. Mkisema maneno ati Ruto anafanya kazi, mimi nashangaa kabisa kusema ukweli. Kama unaishi Kangemi, unajua mnanishangaza. Hiyo flyover, watu wenye tunaishi Kangemi, Rais Uhuru ndiye alianza hii flyover. Mnanishangaza kuniambia ati Ruto alijenga flyover. Nyinyi mko na macho kweli? Ninashangaa, ninashangaa. Usinipinge, ngoja. Kitu ya pili, ngoja. Kitu ya pili, Rais akatuambia kwamba wamama mboga, boda boda, wamama watu wenye wako chini atasimama na sisi. Pesa mfuko, bottom up. Iko hivyo kweli? Mnanishangaza. Mnanishangaza sana. Alafu mnazidi tu kusema two term. Haina shida. Lakini wenye mnasema two term, tusije baadaye tulie. Nisije nilie peke yangu na tusije mnisaidie. Ni hayo.
Thank you, Honorable Member, Senator from Western. Hata ulikuwa umebakisha dakika yako kidogo, lakini imeisha. Haya, sasa tumemalizia Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Tumekuwa wengi, lakini tutasongeana tu ili tuweze kufika. Let's have some order. Let's have some order, please. I'm now giving out the number again. 1 minute.
Bunge oye. My name is Clinta Chelagat from Nandi. Senator from Nandi. Mimi ni mtu wa one term. Sisi wakati yenye tulikuwa tunafanya siasa, nilikuwa mtu wa Ruto, lakini nimerudi nimekuwa mtu wa one term. Sababu ni alikuja akituambia mama mboga, boda boda, mwananchi wa chini, hatukuwa tunajua anasema nini. Kumbe alikuwa anatuambia mama mboga na bodaboda tutakuwa tunafeed watu wa juu. Wanakuja huku wanatunyanyasa. Saa hii kama sisi hatuna soko, na yeye anajua hatuna soko. Kwa nini asikuja aseme mama mboga, nilisimama nikasema mama mboga atakula mboga na mtoto wake na mtoto wake atasoma. Kitu ingine nimesikia seneta mwenzangu akisema hapa, anasema SHA lazima ukuwe mgonjwa ndio ikutibu. Tukatai lazima ukuwe mgonjwa ndio ikutibu, na si lazima ulipe ukiwa mzima ndio ukiwa mgonjwa ikutibu. Kwa nini ulipe ukiwa mzima alafu ukiwa mgonjwa ikose kukutibu? Swali la pili, naambia seneta mwenzangu mwenye anakuja kutuambia kuhusu barabara. Hata hizi barabara zenye tunatengenezewa huku na Sakaja na Amisi na nani na nani, hizi barabara mwenye anakuanga ametoka ndio anakuanga ameacha hiyo contract. Sasa usikuje hapa kuanza kutuambia ati barabara Ruto anaendeleza. Kama atarudi, kama hatumtaki sisi, lakini kama atarudi ndio atashikia hapo sasa nini yake. Lakini saa hii yeye anaendeleza mpango yenye alipata kama Uhuru ametengeneza. Muache kutudanganya vijana. Nyinyi ndio mmekuja mkiandamana mkisema mmejua ukweli, na tukafurahi tukijua vijana wetu wamejua ukweli. Juu sisi hatukuwa tunaambiwa tu asubuhi endeni mvote, hatukuwa tunajua tunaenda kuvote kuhusu nini, lakini saa hii
Order, Honorable Senator who was on the floor. These are all senator. Hakuna vijana. Withdraw and apologize, please.
poleni mwana seneta wenzangu, sisi tulifurahi tukijua nyinyi ni majenzi Na mko na smartphone na ndio mwende muandamane. Mlijua chenye kinakula kina mama zenyu, ndio mkaenda kuandamana juu sisi tulikuwa kwa giza, na nyinyi mkakuja mkaleta ukweli, tukajua ukweli kila kitu. Sasa sasa hivi mmetupea, tumejua ukweli, mpaka sisi tumetamani kukuwa na ma smartphone tujue ukweli. Sasa ukirudi hapa unaanza kutuambia ati ametengeneza hizi nyumba zilikuwa na mpango ya Uhuru, hii kwa mpango ya Ruto, eh? Ni hayo.